Ati nini? Ebane, once again nimerudi au nimerejea on air. So asitwe jirani zako, kaka zako, ndugu zako au mtu yeyote ambaye unampenda na usiyempenda pia. Mwambie Middle Simba muda huu yuko on air, asipitwe na hiki ambacho tunakwenda kukizungumza this time. Naweza kusema hii ni vita ya machawa hii. As you know, kwenye mechi ya Simba na Kaizer Chiefs ilikuwa ni mechi ya CAF Champions League ambapo Simba alitolewa kwenye hatua ya robo finali licha ya kushinda magoli 3-0, lakini aggregate ilikuwa ni 4-3 cause Kaizer Chiefs alishinda kule kwao magoli 4, 4 kwa mtungi, 4 kwa nyao. Poleni sana wana Simba. Lakini kwenye mechi ile mmoja kati ya mastaa waliohudhuria pale alikuwa ni msanii wa muziki wa Bongo Flava Harmonize au Rajab Abdul Kahali, all the way kutoka huko mkoani Mtwara, na kwenda mwenyewe pale alikuwepo yeye pamoja na mabodyguard wake, bila kumsahau H Baba ambaye anatajwa kuwa ni mpambe wa Harmonize au Kiswahili kingine wanamuita chawa. Ndio jina ambalo nowadays linatumika sana. Mtu ukiwa karibu na mtu kama mpambe wanakuita ni chawa. So H Baba pia alikuwepo pale, lakini kuna kitendo ambacho kilitokea na kika trend sana mitandaoni. Ni tukio tuliite hivyo. Kuna tukio la H Baba alimuomba Harmonize shilingi 10,000 za Kitanzania. Sijajua alikuwa anataka kununulia nini au alikuwa na shida nayo gani, lakini alimuomba Harmonize pale pale uwanjani. Nadhani hakuiona kamera. Harmonize akawa hana nadhani cash kwa muda ule, akamwambia hebu mfate Jembe ni Jembe, bosi huyu na moja kati ya viongozi wa pale Konde Music Worldwide. So H Baba akamfuata Jembe ni Jembe, kama unavyoona akamnongoneza, oi bosi, unaweza ukawa na 10,000 hapo ya chap chap. Jembe ni Jembe alikuwa nayo, akavizia, akaangalia, akaangalia, akaona hakuna kamera ambayo inamulika, akampa H Baba. Alikuwa hataki kumwaibisha H Baba, nadhani kwa hali ya kawaida tu alikuwa anahisi hivyo kwamba akimpa alafu watu wakaona, kama unavyoona kuna mahali kama ni delay hivi, alafu ndo akampatia ile hela H Baba. Kumbe kuna kamera ambayo ilikuwa imetegeshwa mahali ambapo huwezi mtu ukadhania kama kuna kamera, na ikachukua lile tukio na likatrendi sana mitandaoni. Ingekuwa ni shilingi 5,000 watu wangesema pengine H Baba alikuwa na 10,000 nyingi hana chenchi, lakini watu baada ya kuona ameomba 10,000 wakahisi pengine alikuwa hajatembea na cash au alikuwa hana cash kabisa kwa muda ule. Lakini kuna interview moja niliwahi kumsikia H Baba akisema kwamba yeye anatembea na zaidi ya shilingi milioni 3 kwenye wallet. Sasa siku hiyo nadhani hakutembea na pesa yoyote ile. Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram, nimekurudisha nyuma ili ujue hili tatizo lilianzia wapi au hili bifu limeanzia wapi, cause mambo right now mitandaoni yametaradada. H Baba pia akajibu mashambulizi baada ya Balevo Baba, Baba Levo mtaalamu fundi manyumba, kumshambulia kweli kweli kwenye mtandao wa Instagram. Aliandika ujumbe ufuatao masaa kama 24 hivi yaliyopita, ilikuwa siku ya jana, akasema kwamba nadhani njia pekee ya kumsaidia huyu H mama ni kumpa bakuli kubwa sana ili awe ombaomba official. Jamani, watu hawa ni wapambe jamani wote. Kwamba nadhani njia pekee ya kumsaidia H mama ni kumpa bakuli kubwa ili awe ombaomba official. Hivi mtu una ndevu nyingi vile alafu huna hata 10,000 jamani, du. Alafu akitoka hapo utasikia anaenda kujirekodi akimsema Diamond Platnumz eti hana hela. He, mimi niliwaambia naweza kuwalea watu kama H mama 65 hivi. Kuna watu walibisha, nadhani sasa tunaelewana vyema. So Baba Levo anasema kwamba anaweza kuwalea watu kama H Baba 65 kwa sababu H Baba bana hana hela. H Baba siku ya jana alikuwa ametulia, hakujibu lolote lile. Nadhani kidogo ile hali ilimdisappoint kidogo. So siku ya jana hakujibu wala hakuongea kitu chochote kile, na amekuja kujibu mashambulizi leo hii. Huyu hapa H Baba, msikilize hapa then ninarudi.
Mama Levo, mambo vipi? Mimi ndio H Baba sasa nimekuja. Hebu niangalie kwanza nilivyo kiafya na nini na nini. Hebu niangalie. Tuko sawa? Basi mimi nisharidhika na maisha yangu na kile ninachokipata nimeridhika. Nataka niambie kitu kimoja. Mimi sijawahi kuambia mimi na pesa, nishaambia mimi sina hela, alafu mimi ni mhangaikaji, mpambanaji, sina hela. Mimi ni maskini jeuri. Sasa tunakuja kwenye pointi yenu. Nyinyi mnasema mna pesa nyingi, michango ya nini kwenye harusi? Mnachangisha harusi kupitia redio. Mnawasumbua wasanii, wasanii wanatupigia mpaka simu wanalalamika. Mnawasumbua, mnawaomba hela kupitia kipindi chenu. Mnaomba pesa kwa lazima, kwa nguvu wachangie michango ya harusi. Si mlisema bosi wenu ana hela?
Simesema na bilioni 12, kwa nini asitoe milioni 100 tu harusi ya watu ikaisha? Acheni kujimwambafai kwa mashabiki kwamba mna hela. Hamna hela, mnajihangaisha. Mechi ya Simba mmeshindwa kwenda tu, hamna kiingilio. Na mimi balozi wa Simba, balozi wa Simba, balozi unashindwa kwenda kwa mechi ya Simba, mechi kubwa kama ile. Una
Nadhani umemsikia vizuri H Baba anasema kwamba ni kweli hana hela, lakini amemshambulia pia nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Pia amehitaji ile harusi ya Dida, mtangazaji wa Wasafi FM, baada ya kuona michango inachangishwa na kudai kwamba kama kweli Diamond Platnumz angekuwa na hizo shilingi bilioni 2 na zaidi za Kitanzania, basi angetoa hela na wasingechangishwa watu kwenye harusi hiyo ya mtangazaji huyo wa Wasafi FM. Namzungumzia Dida. H Baba ni mshambuliaji mzuri kweli kweli. Sasa watu wana maoni gani? Tuanze na ile post ya BABA LEVO. Walikuwa na maoni gani baada ya BABA LEVO kumshambulia H Baba, na watakuwa na maoni gani baada ya H Baba kumshambulia BABA LEVO? Mtaalam fundi manyumba, nimekuambia kwamba hii vita ni vita ya wapambe, au kwa lugha yenu wenyewe mnawaita machawa. Du. Naomba nianze na mkali wenu, alikuja na kusema du, ila nahisi alikuwa ana dola ndio maana jamani. Anaitwa Diva, huyu ni mtangazaji, sio mtangazaji wa CMG kumradhi, alishagaacha kazi kule CMG, right now ni mtangazaji huru. Aliweka emoji tu za kucheka. Sudi Brown aliweka emoji za kucheka. Anaitwa Willy Dangote alisema kwamba huyo mzee aliyempa hela kama alitaka kumkazia hivi, sema akaona du, ngoja nimsaidie tu. Anaitwa Bon Boy anasema kwamba chawa huyo anatia aibu, hata mia ya kandoro hana, du, hamna, anahitaji maombi kwa kweli. Anaitwa Bwiga nani anasema kwamba sasa hivyo vipochi kiunoni kaweka wanja au kwamba hivyo vipochi kiunoni jamani, kama hajaweka hela ameweka nini, wanja au ni nini? Anaitwa Posinani anasema kwamba kwani wewe Chimama amewahi kujisema ni tajiri jamani? Anaitwa Hotin Pretty anasema kwamba ila watu sasa, kama je ilikuwa ni yake. Kamwambia bro, nilikuwa naomba ile hela, acheni jamani. Mbona mambo yako simple sana. Hata huyo Mondi anaweza kuwa na pesa mingi benki, lakini akawa place ambayo kabeba milioni 2, ila kikatokea kitu akamwambia Vani, hebu nipe 500,000 hapo kama unayo kwa karibu, then wakirudi anarudisha pesa yake. So huyo amejaribu kumtetea H Baba. Anaitwa Swalei Nane anasema kwamba ndio ujue huyu jamaa njaa ya msumbua na ako na hasira na mafanikio ya Simba. Anaitwa Glory Kirangi anasema kwamba hajaomba, wewe umejuaje? Kaomba hapo. Anaitwa Amani Chasama anasema kwamba afu kumbe Harmonize ni shabiki wa Simba. Anaitwa Meja Kunta anasema kwamba ana haha. Anaitwa MC Mboneke anasema kwamba irudiwe na ipewe ulinzi jamani. Anaitwa Beneza anasema kwamba we mwenyewe ni ombaomba bro, huwezi kuwa unambemenda Mondi afu we mtu mzima, so wewe na H Baba sawa tu, so msichekane bro, ni bora nibaki na umaskini wangu kuliko kumfanyia mtu awe kama Mungu wangu. Du. Anaitwa Tiger Platnumz anasema kwamba du, aliweka emoji za kucheka kwanza, alafu akasema kwamba utaniua Baba Levo mbavu zangu. Da, yani hadi nacheka kwa herufi kubwa. Jamani, ni tukio ambalo nadhani liliwashangaza watu wengi sana, na kwa upande mwingine naweza kusema linafurahisha pia. Sasa naomba tuende tukasome pia na comment ya kwenye posti hii mpya kabisa ya H Baba aliyomjibu BABA LEVO, Baba Levo mtaalam fundi manyumba. Tuanze na mkali wenu, alikuja na kusema kwamba kaka Wasukuma, tunaomba maelezo ya kutosha juu ya ile 10,000 uliyoomba tujiridhishe. Anaitwa Lilnane anasema kwamba mnazingua bana, sisi hatujanywa hata chai. Anaitwa Haumud Nane anasema kwamba tumekuchoka wewe. Anaitwa Mweusi anasema kwamba wewe unasema hela huna, sasa huyo anayekupigia simu anataka nini? Au mwazime ndevu, maana ndo ulichobarikiwa chawa chenga wewe. Edu, watu wana majabari. Ukitaka kujua watu wana majabari, umkosee mtaalamu wa mambo mmoja utaona. Anaitwa Onesmus Kelly anasema kwamba unaomba 10,000 hadharani ukanunue mko. Jamani. Wadau wana mambo. Anaitwa Mgeni Hamisali anasema kwamba lakini kweli H Baba anasemaga ana hela siku zote, sioni ajabu kuomba, maana hata mimi mwenyewe hata lipstick naomba na simu ya kupiga picha pia, kwani siri jamani, hali ni tete nye. Jamani, Naona kuna baadhi ya watu wameshindwa kabisa kumuelewa H Baba kwa hicho alichokizungumza, lakini kuna baadhi ya watu pia wachache naona wanaungana naye hapa kwenye sehemu ya maoni. Nikisoma maoni yote hapa tutamaliza kesho. So ni muda wa kusoma maoni kutoka kwako. Azione waga na heshimu sana. Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.